So mi leo nataka kuzungumzia siasa ya Busia County. Tumekuwa tukiona what has been happening in Busia County, na mimi niko na message moja kwa Oburu Odinga. Last election tulisimama na chama ya ODM, tulisimama na candidate wao wa ODM haswa katika kiti cha ugavana, lakini sasa hivi mambo imebadilika na kuna mambo mengi ambayo inaendelea Busia na Oburu Odinga hajui. Yeye kama party leader wa chama cha ODM lazima aelewe watu wa Busia ni nini wanapitia. Busia ilikuwa na shida, Raila Odinga alikuwa anakuja anaangalia wakazi wa Busia, anaangalia masuala ya Busia, anaangalia shida za watu wa Busia na anatatua vizuri. Tulikuwa na gavana Ojaamong for the last 10 years, alifanya kazi ambayo aliweza kufanya na akaondoka bila kuwa na shida na wananchi. Tukaamua kusimama na chama ya ODM, tukapigia Otuoma kura. Tumeona what has been happening in Busia, tumeona vile ametreat vijana, tumeona vile ametreat wananchi. Mimi naongelea vitu ambazo zinaonekana. Anapiga hadi wananchi wapiga kura, pesa za county anaembezo. Na nataka kwanza kurai EACC waliweza kufanya raid kwa residence ya Otuoma, ama waliweza kufanya raid kwa Otuoma, wakaweza kumchukua Otuoma akaenda akaandika statement. Nataka kuambia EACC iharakishe sana na ripoti ya Otuoma iweze kutoka kabla tujaenda kwa uchaguzi, sababu tunataka kujua pesa zetu sisi kama watu ambao tunalipa tax pale Busia ni nini zilifanya, zimefanya nini na zilienda wapi. Hatuwezi enda kwa ballot tena 2027 tupigie Otuoma kura kama candidate wa ODM na tayari ako na dosari, ako na madoadoa. So EACC muharakishe sana ile faili ya Otuoma ambayo mko nayo, muweze kuikagua haraka sana. Kama kuna mashtaka ya kujibu, na mimi najua kwanza mashtaka ya kujibu, ajibu haraka upesi sana, na akimaliza kujibu aelekee Kamiti ama aende akae kule Korinda, sababu kama aliweza kukula pesa ya wananchi wa Busia lazima aweze kujibu hayo mashtaka. Na nikirudi kwa Oburu Odinga, 2027 sisi kama watu wa Busia tumeamua kama ni Otuoma atapewa direct ticket ya ODM, hata msumbukane kukampenia yeye, lazima ataenda nyumbani. Lakini kama kutakuwa na free and fair nomination ya kiti cha ugavana katika kaunti ya Busia, niko na uhakika kuwa yule mtu ambaye atakuwa na compete na Otuoma anaweza kuchukua hiyo ticket. Kwa hivyo ODM as a party msijaribu kuinterfere na masuala ya nomination pale Busia County, haswa katika kiti cha ugavana Busia. Juu kama ni Otuoma, kama hata atena nomination, hata aende na mbuzi, hata aende nomination na kuku, hata aende nomination na burukenge, hata aende nomination na mwendazimu, huyo mtu ambaye atakuwa kwa nomination na Otuoma atachukua ushindi. Sababu watu wa Busia wenyewe wamechoka. Wamechoka na Otuoma kabisa. Hawawezi kujaribu tena kurudisha uongozi wa Otuoma. Kwa hivyo Oburu Odinga, kama kwa kaunti ya Busia, msijaribu kuinterfere. Busia tumeamua mtu ambaye tutasupport kwa chama cha ODM ni mtu mmoja peke yake. Women rep wa Busia Catherine Omanyo, huyo SG wa ODM peke yake. Peke yake, hakuna mtu mwingine. Kama utaja Busia ODM itajaribu kupeana Otuoma direct ticket, mjue mnaenda kupoteza, kwa sababu 2027 kama ni Otuoma atakuwa kwa debe kama gavana ama candidate wa ODM Busia, ataenda kuuma nje, sababu hakuna gavana atakuwa, hakuna mtu atakuwa gavana katika kaunti ya Busia kwa jina la Paul Otuoma 2027. Ndio maana nimewaambia mtu yote ambaye atasimama katika ODM, na mimi nataka kuchallenge watu ambao wako Busia, msikuwe na haraka, msikuwe na wasiwasi, msikuwe na vita. Nyinyi tulieni. Tumebakisha less than 12 months. Tutakuwa na Busia mpya. Sisi kama watu wa Busia tutapeana mwelekeo vile wale viongozi ambao tunataka Busia.
Yule ambaye atakuwa gavana Busia mimi simjui.
Nenda mahali kunaitwa Wendani,
Ule ambaye ataingia kama gavana mimi simjui. Lakini mimi najua mtu ambaye atakuwa gavana Busia 2027 na ni Paul Otuoma. Ndio maana nimewaambia nomination ya ODM, hata ODM ikuje Otuoma asimame na mbuzi, asimame na kuku, asimame na mtu yoyote pale, yule mtu ambaye atakuwa anaoppose Otuoma ndiye ambaye anastahili na ambaye ndiye ambaye watu wa Busia watamchagua kama gavana, sababu inadhihirika wazi watu wameshachoka.
Imepelekwa mahali kwingine. Nawaambia wazi kwa sababu kwamba ile
Unajua huwezi kuwa unaulizwa masuala ya dawa, hospitali hazina dawa, ukiulizwa
inamwagwa maji
unaanza kama yule mtu ambaye anakuuliza huyo ni guni.
tena kuambia polisi
Ukiambiwa barabara zetu ni mbaya, zile ahadi ambazo ulituahidi hujatimiza, unapiga watu.
uchunguzi.
Mtu amekuja kwa laini, ako njaa, ako na shamba, nisaidie mbegu. As a leader, unapojua unakaa na watu wako vizuri.
Kwa wale ambao
Otuoma mwenyewe amedhihirisha kuwa hawezi kaa na watu wa Busia, na watu wa Busia wamechoka na yeye. Yeye ni mtu ambaye analeta division baina ya jamii ambazo ziko Busia. Kuna wale watu ambao wanasema tukua hawafai kuwa pale Busia.
ule ambaye atapata
Mimi nataka kuambia watu wa Busia msikuwe na wasiwasi, na hakuna mtu atawaguza hapo Busia. Either ulizaliwa Busia, umekuja kufanya kazi Busia, wewe kaa Busia, hakuna mtu atakuzuia kukaa Busia. Na 2027 ikifika, mimi mwenyewe nitarudi na nitapeana mwelekeo ambao tunaenda kufuata kama watu wa Busia na yule ambaye tutaka pale kama gavana, lakini si Paul Nyongesa Otuoma.
wale ambao watapata kazi.